Mtazamaji popote pale ulipo, ujambo na karibu kwenye habari za leo mashinani, habari ambazo hukujia kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, masaa mawili ya kujuza tu ni yapi yale yameweza kutokea hapa nchini Kenya na vile vile kimataifa. Hivyo basi, kabla ya kupiga hatua zaidi, tupate vidokezo.
Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion azungumzia kuhusu hofu ya walimu kushambuliwa na wanafunzi nchini baada ya mwalimu kuuawa na mwanafunzi.
Wewe kama huko tayari kufanyia wananchi kazi na jukumu lako ni siasa, piga about turn. Vijana niko nao wengi ambao wako tayari kufanya kazi.
Rais Uhuru Kenyatta awataka mawaziri wake kuwajibika, kadhalika wanaoshiriki ufisadi wameonywa.
Binadamu hawezi kuangaliwa anakufa mpaka aunuliwe.
Jamaa moja huko Taita Taveta amekuwa akiishi kwa uchochole kwa zaidi ya miaka 40 ila sasa amenusurika.
Ikiwa watakata bei Februari tarehe 1, tutauliza wakulima wetu wakae na maziwa yao.
We don't know whether there is a lot of imported raw products ambazo zinaweza kuja kutuharibia biashara yetu.
Na wakulima wa maziwa katika eneo la North Rift wanalalamikia kuhusu si bei ya maziwa tu bali pia maslahi.
Karibu tena mtazamaji, mimi ni Kefa Bosire. Rais Uhuru Kenyatta amewataka mawaziri wake kuwajibika, la sivyo waweze kuachishwa kazi. Alizungumza haya yote alipokuwa akielekea mjini Arusha, Tanzania, ili akiandamana na naibu wake William Ruto. Matamshi ya Uhuru yanajiri baada tu ya Uhuru kuweza kumteua waziri wa usalama wa kimataifa Fred Matiang'i kuwa mshiriki wa wizara zote.
Nimekuwa na baraza ya waziri na nimewaambia, wewe kama huko tayari kufanyia wananchi kazi na jukumu lako ni siasa, piga about turn. Vijana niko nao wengi ambao wako tayari kufanya kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Au mwasemaje jameni? Mnakubaliana na mimi? Yetu sisi ni kazi. Wakuje hapa Kitengela wawaulize nyinyi shida yenu ni nini, wawaulize tabu za Kitengela ni gani.
Tukisonga mbele ni kwamba polisi katika kaunti ya Kiambu wanaendelea na uchunguzi kutanzia kiini cha mauaji ya mwanamke mmoja ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetupwa katika bwawa moja karibu na mji wa Juja siku ya Jumapili. Tayari mume wa mwanamke huyo akiwa pamoja na mwanamke mwingine anayedaiwa kuwa mpenzi wake wa kando wanazuiliwa na polisi. Polisi wanaamini kuwa huenda Mary Kamangara aliuawa na mumewe. Dada ya marehemu ambaye ni Esther Wamboi aliweza kuelezea masaibu waliokuwa akiyapitia dada yake.
She's my sister mwenye amenifuata nyuma. Hakuwa na uoga yoyote kwa sababu tuliongea na yeye on that Saturday morning, tukiongea kuhusu mazishi ya my auntie na my uncle wenye wamepass last week. So tulikuwa tuenda mazishi on Tuesday, so tukaongea Saturday asubuhi, tukasema venye atakuja akinichukua tuende mazishi. Hakukuwa na uoga yoyote ama feeling.
Kwingineko, wanafunzi wa shule ya msingi ya Nyali katika kaunti ya Mombasa waliweza kufanya uchaguzi wa kuwachukua viongozi, ikiwa ni mara ya kwanza kwa zoezi hilo kuweza kushuhudiwa shuleni humo. Wanafunzi hao waliweza kumchagua rais, magavana na vilevile maseneta ambao wataongoza kwa muhula mmoja wa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mwingine kuweza kufanyika. Uchaguzi huo wa kipekee uliweza kuendeshwa na tume ya mipaka ya uchaguzi nchini hapa IEBC. Swala Ibrahimu ambaye ni mratibu wa IEBC katika kaunti ndogo ya Nyali alikuwa pale kuweza kuhakikisha uchaguzi umeweza kufanyika kwa njia ya haki.
If I can take you where the still serious mountain, some of the
As you write, lakini mwangalie kidogo kidogo juu yake hivyo.
12, 13, 17, 18, 19, and 1.
Basically, as at now, we are conducting student elections in the Nyali School in Nyali constituency. We have three electoral positions, that is the presidential, the gubernatorial, and the
Tukimalizia tuangazie yanayojiri nyugani. Mkufunzi wa timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande Kenya Harlequins Chelsea Cardovillis aliweza kusema kamwe majeraha hayatawaponza katika kampeni yao ya kuweza kuwania taji la Kenya Cup msimu huu, akisema kikosi chake ki imara. Timu hiyo inatarajiwa kuweza kukwaruzana na timu ya Ngong Warriors weekend hii bila huduma za wachezaji wengine kama vile Alex Olaba na vile David Zimwami ambao waliweza kuguza majeraha. Queens iliweza kutemwa nje ya msimu jana kwenye awamu ya robo finali ya mashindano hayo. Mtazamaji, nasema asante sana kwa kuweza kutenga muda wako wa masaa mawili kuweza kuungana nami katika habari hizi za leo mashinani. Mimi nasema asante, kesho pia ni siku, hivyo basi jumuika nami tena niweze kukupasha kamili kuhusu yote yale yanayojiri humu nchini na vile vile kimataifa na vile vile nyugani. Mimi ni Kefa Bosire, kwa sasa nasema kwa heri.